Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube kama Ayoma Online TV, lakini kule Instagram pamoja na Facebook, Twitter, kote huko tunapatikana kwa jina la Ayoma TV. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Hapa tupo katika chumba cha bridge, wanakita chumba cha kuongozea boti, na hapa tutazungumza na Nahodha Masai kuhusiana na kazi hii. Mimi mwenyewe nimeingia hapa, nimependa jinsi ambavyo mazingira yalivyo, wanavyofanya kazi, ni usafiri mzuri sana wa majini, tumeenjoy. Tena tukamsikiza Nahodha Masai na kipi cha kutuambia kutokana na kazi hii, aliipenda au ndo hivyo tu basi? Safi kabisa, tunashukuru kwa ukarimu wako pia, nashukuru.
Karibuni sana.
Asante. Kapteni, kwanza tunaomba tueleze majina yako yote matatu kwa sababu umeniambia unaitwa Kapteni Masai.
Mimi naitwa Captain Godwin Raphael Laizer, maarufu kwa jina la Captain Laizer au Masai.
Kapteni, kazi hii wewe umeianza toka muda gani mpaka sasa?
Kazi hii nimeanza toka mwaka 2003. Nimeanza toka mwaka 2003 kuanzia ngazi ya chini mpaka kufikia level hii ya ukapteni.
Kabla ya kuanza kazi kabisa ulishamuona nani akiwa anafanya kazi hii mpaka ukatamani, au uliona sehemu gani ukasema na mimi siku moja nikiwa mkubwa au lazima nikasomee kitu hichi?
Yeah, actually kazi hii ni ya kurisi kwa sababu marehemu mzee alikuwa ndo fani yake, kwa hiyo nilichukua kutoka kwa mzee na naendelea nayo, nashukuru.
Tangu umeanza kufanya kazi hii sasa, umeanza 2003, changamoto gani ambazo hasa umekuwa ukikutana nazo nahodha?
Changamoto zipo za hapa na pale, changamoto kama za hali ya hewa kubadilika, saa nyingine changamoto za kwa sababu sisi tunadili zaidi na abiria. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi za abiria wengi. Kama hivyo mtu anaweza akaja akapoteza kitu chake au anakuja na matatizo. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zipo, lakini changamoto zile kubwa sijawahi kukutana nazo.
Mafanikio je, kwa upande wa kazi hii toka umeianza, bila shaka hakuna kitu ambacho hakina faida pia.
Ya, mafanikio ni makubwa kwa sababu familia inaenda, watoto nyumbani wanafurahia na mimi mwenyewe maisha hivyo hivyo. Kwa hiyo mafanikio yapo vizuri, nashukuru.
Kwa siku napiga ruti ngapi labda?
Kwa siku tunapiga ruti 4 kwa 2. Maanake tunatoka Zanzibar tunaenda Dar, tunatoka Dar tunarudi Zanzibar, tunatoka Zanzibar tunaenda Dar, tunakuja kulala Zanzibar.
Zanzibar. Na vipi kuhusiana na familia, ipo Dar, ipo Zanzibar?
Familia ipo Dar, ipo Dar kwa sababu hizi boti ziko mbili, kwa hiyo tunapokezana, wiki hii tunalala Zanzibar, wiki inayofuata tunalala Dar.
Muda kidogo wa kwenda kuona familia.
Yes, muda unapoenda kuona familia unakuwepo, na vivyo tunakuwa tuna off katika kila mwezi. Kwa hiyo muda wa kukaa na familia tunaupata.
Kwa nini hasa umechagua labda ngoja niweke makazi yangu Dar es Salaam ndio ulikosoma au ndio ulikokulia na sio Zanzibar?
Dar es Salaam ndo nilikozaliwa, nilikosoma, nilipokulia. Kwa hiyo Zanzibar ni kwa ajili ya kazi tu. Kwa hiyo makazi Dar es Salaam.
Vipi kuhusiana na safari labda za usiku, ukitoka labda huku boti ya mwisho ni saa 4 nafikiri.
Kwa hizi speedboat mwisho ni saa 11. Kwa hiyo hatuna ruti ya usiku kwa sababu hizi speedboat zinakuwa kwa usiku inakuwa haina, sio salama sana kutokana na mamlaka wao ndo waliamua kwamba boti zisitembee usiku. Kwa hiyo wamependelea boti zitembee mchana tu kuanzia asubuhi mpaka saa 12 mwisho.
Ulishawahi kupata ruti za usiku?
Yes, nishafanya kwenye boti ambazo zinatembea usiku kama Flying Horse. Na zingine nimeshafanya usiku, haina shida.
Hizo zina changamoto gani labda ukitofautisha na hizi?
Changamoto ya usiku ni upande wa navigation, kwamba mchana unaona physically, lakini usiku tunatumia vifaa zaidi kwa ajili ya kuoperate. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukaona kitu kidogo kwenye vifaa, ukija ukiangalia uhalisia ni kikubwa. Kwa hiyo changamoto zilizokuwepo ndio hizo ndogo ndogo, kwamba mchana unaona physically, usiku unatumia instrument ku observe vitu.
Bila shaka una enjoy kufanya kazi yako ambayo umeipenda sana.
Na enjoy sana sana sana.
Vipi, unatamani hata kijana wako mmoja aje afanye kazi kama yao, au hutompangia yeye mwenyewe pia atachagua kama ulivyokuwa kwako?
Of course itabidi achague mwenyewe kwa sababu unajua kazi hii usipoipenda maana yake na yenyewe haitakupenda. So yeye akiipenda yeye mwenyewe itakuwa well and good, tamsupport. Yeah.
Una lipi la kuambia vijana ambao wana ndoto nyingi sana za kufikia katika Tanzania yetu na kupata maendeleo pia kupitia kazi tofauti tofauti?
Wanakaribishwa sana katika fani. Chuo kipo Dar es Salaam hapo, chuo chetu kinaitwa Dar es Salaam Maritime Institute na ni chuo pekee kwa upande wa East Africa. Kwa hiyo wanakaribishwa wakachukue fomu pale wajiunge, watafurahia. Fani yetu ni nzuri kwa sababu ili Ili fani ife maana yake mpaka bahari ikauke. Sasa hatujajua mwaka gani bahari inaweza ikakauka.
Kuna kitu kikubwa ambacho ushakutana nacho katika kazi hii, kikubwa hasa ambacho kimeweka historia katika maisha yako mpaka sasa?
Kitu kikubwa ambacho nimekutana nacho ni vimbunga. Tunakutana na vimbunga wakati mwingine just kama mara mbili mara tatu hivi, kwa sababu kipindi cha tsunami, kama unakumbuka, kama ulishawahi kusikia tsunami, nilikuwa ndani ya chombo, lakini tunashukuru Mungu tuliweza ku perform vizuri na tukafanikiwa kutoka bila kuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo ile ndo kitu ambacho nakikumbuka mpaka sasa hivi.
Shukran sana.
Karibu sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, huyu ni Captain Masai ambaye ameelezea tangu kuanza kwa kazi hii, ameanza 2003 na aliona baba yake alikuwa akiifanya na hatimaye akaipenda, amevutiwa nayo. Nikusihi tu endelea kufuatilia Ayoma Media. Kumbuka hapa tumetoka Dar es Salaam na tunaelekea Zanzibar na karibuni tunafika, ila jambo moja tu tunatupeleka huku, michuano ya kufuzu kombe la dunia kwa upande wa Serengeti Girls Under 17 watacheza na Cameroon. Kumbuka mechi ya kwanza walishinda goli 4-1. Ni mechi hii ya marudiano ambayo itawapa tiketi wasichana hawa wa Tanzania kushiriki michuano ya kombe la dunia kule India. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice.